Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania TAMWA kinatarajia kurudisha jarida lake pendwa la Sauti ya Siti lililokuwa likichapishwa kila mwezi kuanzia mwaka 1988 hadi 2017. Jarida hili linatarajia kurudi hivi karibuni likiwa na muonekano mpya na likibeba ajenda moja tu, rushwa ya ngono. Mwasisi wa TAMWA, mwandishi mkongwe Rose Haji, anaeleza historia fupi ya jarida la Sauti ya Siti.
Jarida la Sauti ya Siti ni chombo ambacho TAMWA ilikitumia katika kuandika taarifa mbalimbali zinazohusu haki za wanawake na watoto. Na sababu hasa ya kulianzisha hili Sauti ya Siti ni kwamba miaka ile tulivyokuwa tunaendeleza harakati za kumkomboa mwanamke, vyombo vya habari hivi vya zamani vikubwa vilikuwa ni vichache sana, na ukiangalia masuala haya ya wanawake yalikuwa hayapewi kipaumbele sana. Kwa hiyo TAMWA iliamua kuwa na chombo chake chenyewe ambacho kitaweka masuala yanayohusu malengo yaliyojiwekea katika chama chake. Na miongoni mwa malengo hayo kwanza ni kumuinua mwandishi wa habari mwanamke mwenyewe, lakini pia kuinua sauti za wale ambao hawasikiki, hasa wale wa vijijini. Na tatu ni kujaribu kufanya kampeni au kuendesha kampeni mbalimbali za kuhakikisha kwamba haki ya mwanamke na mtoto zinatiwa au zinapewa kipaumbele katika maendeleo ya nchi. Jina la Sauti ya Siti au Siti linatoa heshima kwa mwanamke ambaye alitumia sauti yake kupaza sauti, kuhakikisha kwamba anapigania haki za wanawake, anapigania haki za haki. Na katika hayo alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa anapinga ubaguzi wa rangi. Alikuwa ni mwanamke mmoja shupavu, alikuwa haogopi kitu, alikuwa haogopi usultani. Kwa hiyo alikuwa ni mtu jasiri, mwanamke jasiri, mwanamke aliyeweza kutumia sauti yake kupaza sauti ya wanyonge, lakini alikuwa mwanamke wa kwanza kupenyeza katika fani ya muziki wa taarab miaka ile, na pia aliweza kuhamasisha mgomo ambao ulifanyika kwa miaka ile kuhakikisha kwamba watu wanapata haki zao katika jamii. Toleo la kwanza lilitolewa mwaka 1988 kama sikosei. Lilikuwa linatolewa kwa mwezi kama sikosei. Ni muda mrefu na kumbukumbu kidogo zimekwenda, na toleo lenyewe kama mnaliona ni hili, na ukiangalia toleo letu la kwanza lilikuwa linamuonyesha Siti mwenyewe Binti Saad. Huyu anaonekana katika jarida hili ni Siti mwenyewe, na inasomeka kabisa katika jarida hili kwamba toleo la kwanza ni limetolewa March mwaka 1988. Kwa hiyo hiki ni kielelezo kikubwa cha kuonyesha kwamba ni lini gazeti letu limetoka, na ukiangalia maudhui yamejikita hapa. Maudhui yalikuwa kwanza, la kwanza linauliza, je, wanawake walipe kodi ya maendeleo? Alafu utakuta kitu kingine hapa, utani a long cherished tradition. Linazungumzia ni kwa namna gani utani unavyokuwa na tija katika kusaidiana masuala mbalimbali ya kijamii. Mwanamke huyu ni mwanaharakati na ni wa kipekee na ni wa kwanza katika historia ya muziki wa taarab. Lakini miaka ilivyokuwa inaenda, historia yake ikawa inafifia. Sasa kama TAMWA kwa kugundua au kuthamini mchango wake katika jamii, tukaona tukilitumia jina lake katika gazeti letu itatoa hamasa kwa watu wengine na hasa wanahistoria kuweka rekodi vizuri, lakini pia kuwaelimisha au kuielimisha jamii ya kisasa au kizazi cha kisasa Kwamba kulikuwa na huyu mwanamke ambaye alikuwa jasiri, alikuwa haogopi, alikuwa anatetea haki kwa kutumia muziki wa taarabu, ambao baada ya kifo chake mwaka 1950 wanawake wengine ndio walianza nao kujitokeza katika kuimba taarabu.
Mfanyakazi mkongwe wa TAMWA na msanifu wa jarida hilo Gurna Majit anaeleza mchakato na uendeshaji wa jarida hilo.
Mchakato wa Sauti ya Siti hapo zamani ulikuwa waandishi wanaandaa stories, wanakwenda sehemu tofauti kutafuta zile stories, wanaleta stories na picha, alafu tunaanza kuliandaa gazeti. Na tulikuwa tunaliandaa kila baada ya miezi mitatu. Maudhui hayo yalichangiwa na watu tofauti. Kwanza waandishi wa habari ambao wanakwenda kufanya research alafu utafiti, alafu jarida hili litakuwa tofauti na la zamani, litakuwa la kidijitali, litakuwa na picha nyingi ambazo zitaweza kuongelea matokeo yatakayotokea na kusambazwa sehemu nyingi ambazo watu wengi watapata taarifa, itakuwa rahisi kuelewa kinachoendelea.
Nafasi ya wanahabari ni kubwa katika kuandaa Sauti ya Siti, na Aika Kimaro aliyekuwa mpiga picha wa TAMWA anaeleza.
Picha ni kitu cha muhimu sana katika kufikisha habari, kwa kuwa katika habari namna nyingi za kufikisha taarifa, kuna picha, kuna sauti, na kwa sababu jarida linawafikia watu mbalimbali, kuna wanaojua kusoma na wasiojua kusoma, lakini kwa kupitia picha mtu anaweza akapata ujumbe moja kwa moja ni nini kinahusika katika habari hiyo. Pia picha ilikuwa ni muhimu sana kwa mpaka ikafikia kufikia mwaka 2019 tukaamua kubadilisha jarida la Sauti ya Siti kuliweka katika mfumo wa picha, mfumo wa video, kurekodi kwa picha. Kwa hiyo tukafanya Sauti ya Siti episodi 5 ambazo zilikuwa zimerushwa kwa njia ya picha kwa kutumia YouTube TAMWA TV, kwa sababu tuliona inafikia watu zaidi, hasa kuna watu wengine hawapendi kusoma, kuna watu wengine hawajui kusoma. Kwa hiyo iliweza kumfikia kila mmoja kwa haraka na kwa weledi tofauti.
Sauti ya Siti linarudi na msimu huu linabeba maudhui mapya. Mkurugenzi wa TAMWA Dr. Rose Reuben anaeleza sababu ya kurejea kwa jarida hilo sasa.
TAMWA imekuwa ikichapisha hili jarida la Siti kama sehemu ya kuwasiliana na watu, sehemu ya kukusanya kazi zake za kila baada ya miezi mitatu na kuziweka katika jarida ili kuweza kuwasaidia wasomaji kuweza kuelewa kazi za TAMWA. Na hivi sasa tumeamua kulifanya tena, kuliandika tena na kukusanya taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuwa nazo, na hivyo sasa tutalichapisha tena. Na tumeona kwamba ni vyema kuweza kuzungumza na wasikilizaji, lakini pia na watazamaji na wasomaji wapenzi wa jarida la Siti ambao walilisoma mfululizo sana huko miaka ya nyuma, ya kwamba hivi sasa tunarudi tena kuendelea kuchapisha gazeti letu. Jarida letu la Sauti ya Siti limekuwa likichapishwa kwa miaka mingi na mwaka huu tunafikisha miaka 36. Hii ilikuwa ni kopi ya kwanza ya jarida la Sauti ya Siti ambalo ilichapishwa mwaka 1988. Jambo kubwa ni kwamba jarida hili la Sauti ya Siti ambalo limekuwa likichapishwa na Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania limekuwa na mabadiliko tofauti tofauti. Kwa mfano, tunapoangalia hii nakala ambayo ilikuwa ni ya kwanza kabisa ya mwaka 1988 ni tofauti kabisa na nakala ambazo zimekuwa zikiendelea katika miaka ya 2000 ambako zilianza kuwa za rangi kulingana na teknolojia ilivyokuwa inabadilika. Lakini hivi sasa katika miaka hii na ijayo tutakuwa pia tunalipata jarida hili sasa kwa njia ya kimtandao. Na mara nyingine linaweza likawa jarida kama jarida ambalo unaweza ukalibeba msikilizaji na mtazamaji ukalisoma, lakini pia tuna mpango wa kuliweka kimtandao ili uweze kulisoma katika mtandao na kufikiwa kwa haraka zaidi, ambako tunaweza tukakutumia katika majukwaa mbalimbali ya kijamii kama vile WhatsApp, kwenye barua pepe, hata kwenye tovuti yetu pia unaweza ukalipata jarida hili pendwa la Sauti ya Siti. Kitu ambacho kimetuvutia kuweza kuleta jarida maalum kabisa la rushwa ya ngono Ni kwa sababu tunatamani kuona taarifa za rushwa ya ngono zikiandikwa kwa wingi, kwa sababu rushwa ya ngono imekuwa ni tatizo kubwa katika maeneo ya kazi na hata katika maeneo ya elimu, na si tu elimu ya juu, lakini hata katika nyanja tofauti tofauti za elimu tunaona kwamba watoto wa kike wamekuwa wakipata madhila tofauti tofauti ambayo ni ya rushwa ya ngono. Kwa hivyo tunatamani watu wengi zaidi waweze kusoma taarifa mbalimbali ambazo zimeandikwa kimkakati, zimeandikwa kiuchunguzi, zimeandikwa katika jambo hili ambalo linagusa umma moja kwa moja, na tuweze kupata matokeo ambayo yatakuwa kwanza ni watu kujifunza, kuweza kujua kwamba kuna tatizo la rushwa ya ngono, na tatizo la rushwa ya ngono ni kubwa, ni kubwa ambalo limekuwa likiwapata wanawake na wasichana wa Tanzania, lakini pia hata vijana wa kiume ambao wamekuwa wakienda kutafuta kazi ama fursa za biashara mbalimbali katika maeneo ambako pengine viongozi ni wanawake, nao pia wanalalamika ya kwamba wanaweza kukutwa na rushwa ya ngono. Mwaka 2021 tulifanya utafiti. Utafiti huu ulikuwa ni utafiti wa kuangalia, je, kuna tatizo la rushwa ya ngono katika vyombo vya habari? Kwa sababu kwanza tulikuwa tunajiuliza sana ya kwamba ni kwa nini taarifa mbalimbali za masuala ya rushwa ya ngono haziandikwi wala hazifuatiliwi. Inapoandikwa basi imeandikwa kama tukio kisha imemalizika. Lakini tatizo liko wapi? Kwa hiyo tukaona kwamba hebu tuanzie katika vyumba vya habari. Je, pengine na kwenyewe kuna tatizo la rushwa ya ngono na ndio maana hawaoni kwamba kuna umuhimu wa kuandika taarifa kama hizi. Na hivyo tulifanya utafiti wetu tukiwa na ufadhili wa Women Fund Tanzania ambao walitusapoti kifedha, lakini pia tukawa tunashirikiana namna ya kuweza kupata matokeo mazuri. Katika utafiti huu tuligundua ya kwamba kuna tatizo la rushwa katika vyombo vya habari, na hilo tatizo linapelekea kwamba waandishi wengi wanawake hawapandi vyeo, wengine wanaacha kazi na ni waandishi watangazaji mahiri, lakini wanaacha kazi, lakini wengine wanakuwa hawana furaha ya kuweza kufanya kazi yao kwa sababu ni mapambano kila wakati kwa ajili ya kupata promosheni, kwa ajili ya kupata safari, kwa ajili ya kwenda kuandika taarifa ambazo zinaweza zikainua majina yao. Inakuwa ni tatizo, na wale ambao wanaandika kwa kujitegemea wanapata changamoto ya mahali pa kuchapisha taarifa zao kwa sababu nako wanajikuta na madhila ya kuombwa rushwa ya ngono. Kwa hiyo tulivyofanya huu utafiti tukaona kumbe tatizo ni kubwa, hata vyombo vya habari nako kuna rushwa ya ngono kama ambavyo maeneo mengine ya kazi yalivyo. Na hivyo tukaamua kuendelea na huu mradi ambao tuliendelea kupambana na hii rushwa ya ngono katika vyombo vya habari na maeneo ya kazi kwa kuwajengea uwezo waandishi wa habari wanawake, lakini pia kutumia vyombo vya habari kuweza kueleza kinaga ubaga ya kwamba kuna tatizo la rushwa ya ngono katika maeneo ya kazi na linazuia ama kupunguza kasi ya maendeleo.